Habari za leo dada zangu, Kristo ni Bwana. Nataka msubscribe kwa channel yangu. I'm expecting at least 100,000 subscribers in the shortest time possible, just for the glory of God. Kwa hivyo subscribe and the Lord bless you for the good work. Subscription ni ile tu tick unanipatia kwa ile kazi ninayoifanya. Uniambie hongera, unatutia moyo, unatubariki na tuweze kutembea pamoja. This morning nataka kuongea juu ya upendo. Usijidanganye ya kwamba ati fulani anakupenda na mmekuja katika uhusiano wa kindoa na useme upendo unatosha. Kila mmoja duniani, pahali popote duniani huanza katika neno I love you. Na katika yale maneno watu wanaanza safari za kindoa, wanaweka maharusi makubwa, wanatukatia keki, tunakuja tunashuhudia matendo makubwa yale ambayo wako nayo, wanatudhihirishia kwamba ni mpaka kifo kiwatenganishe. Na katika zile safari za kindoa unakuja unaanza kumjua mtu hapa kwa hapa kwa karibu, ambayo ni mwenzako, kama ni mume, kama ni mke. Kuna mambo mengi sana haujui juu ya mtu kabla uje kuanza ndoa naye. Kwa hivyo nataka niwajulishe, niwaambie ya kwamba upendo peke yake hautoshi, ambao ni the word LOVE, love is not enough. Mapenzi peke yake haitoshi katika ujenzi wa ndoa. Lazima uifanyie kazi ule uhusiano kwa kujitolea, kwa kusamea, eh? Kwa kujitenga na kujikalisha chini, kujiita mikutano ukisema mimi nimejiunganisha katika commitment ya ndoa hii, lazima niifanyie kazi iweze kufanya kazi mpaka tufike mbali. Lakini nami nimewaambia katika mahusiano, kuna mtu anakuja katika ndoa na hakuwa tayari. Kuna mtu amekuja katika ndoa na amezaliwa katika kizazi cha labda single mother, labda single father, hajakuwa na experience ya kuangalia ndoa kwa ukaribu akapata labda experience. Kwa hivyo anakuja kupata experience katika ndoa yake. Hiyo ni challenge. Kwa hivyo mapenzi peke yake hayatoshi. Inataka uwe na understanding. Inataka uingie katika vichanuzi vya vitabu, uombe neema kutoka kwa Mungu na kwa Roho Mtakatifu. Maana upendo wa Mungu ndio ukweli ambao utakuvumulisha kukaa katika ndoa. Mtu atakufanyia madharau, hata wengine labda wameokoka tu kwa nje, moyo wao hawajakuwa committed kabisa kwa Mungu, wataanza kukufanyia madharau. Lakini dada zangu, nataka niwaambie, walio ndani ya Kristo wametengwa katika utakatifu wa Bwana. Hatutajichanganya kwa kuwa wenzetu watajichanganya. Lazima tukae katika ule utakatifu wa kumjua Bwana wetu. Maana nimeona watu wakiwa katika ndoa, nasema ya kwamba love is not enough. Mapenzi hayatoshi, upendo utoshi peke yake. Unaona mtu ameingia katika ndoa na akija apate mwenzake ako na weakness, anaanza kutafuta mtu mwingine wa kumjasilishia labda ile mapenzi ya mume wako, anaanza kutafuta 30 kule nje. Labda mke amepewa mapenzi ya 70 na mume, yeye anatafuta hiyo 30 kule nje, mume vile vile. Kwa hivyo ninawaombeeni kwa Mungu muweze kujua ya kwamba mapenzi sio kile ambacho kinatukalisha katika ndoa. Ndoa ni mahali pa ufunikaji, ni kama vile mtu ambaye ameokoka anaenda kanisani. Tukienda kanisani tunaenda kumwabudu Mungu tukaweze kujazilishwa satisfaction ya umoja katika roho, na tuweze kukaa mahali palio na madhabahu ya kumwabudu Mungu. Haimaanishi kwamba pale uta expect labda utimiziwe mahitaji mengine mengi. Maana kuna watu wanakuja katika kanisa wakitaka expectation ya labda mchungaji anunulie chakula, labda pale kuna hivi na hivi. Pale ni mahali pa kiroho pa kukutana na Mungu madhabahuni na kuomba, kumlilia na kumuitisha na kuweza kumwaga machozi yako ama kuweka dua yako kwa Bwana. Nayo ndoa ni mahali pa mapenzi ambayo ni tofauti kidogo, ni mahali pa kupendana katika ndoa ya kimapenzi ya kitandani, na pia katika mambo ya kiresponsibility. Kama watoto wapo wasome, kama yupo mume mke yupo naye atunzwe, atengeze nyele, atengeneze nguo, labda mahitaji ya wazazi, labda mkae chini mseme mama yangu mzazi yako nataka hivi na hivyo hivyo, mambo yafanywe hivyo. Kwa hivyo nawaombeeni mjue kwamba love peke yake is not enough. Lazima uifanyie kazi ndoa yako with understanding, with wisdom. Uwe na hekima ya kukaa na mwenzako, uwe na hekima ya kuacha kuchukua mishene huku, michene ni masengenyo huku na huku, ati mume wangu anafanyanga na mimi lazima nifanye.
Utaweza, yatakushinda. Kwa hivyo nawaombeeni mjue kwamba love, mapenzi peke yake hayatoshi. Lazima uifanyie kazi ndoa yako, ujifanyie kazi wewe mwenyewe, ujipende, ujikwatue na usome neno la Mungu liwe limekujaa kwa moyo. Uwe satisfied ukijua kwamba baba yako ni Mungu wa kweli. Huyu ni mwanadamu peke yake ambaye uko naye mnafanya kushare maisha hapa duniani. Hivyo ukiwa na more expectations, you may end up very frustrated na uanze kutafuta mambo kule nje ujidefile. Kwa hivyo ninawapenda na wamuombeeni, nimewaambia msubscribe kwa utukufu wa jina la Baba yetu. Asanteni.